Ni kama upo mwanamke baada ya kuongozwa na maombi ya usiku saa 3.
If you're there, woman, after prayer of 9 p.m.,
Jana tulifanya zoezi hilo. Lakini baada ya vitu kufa, au mapaka au mbwa au nini, ndoa yako imepokea badiliko, iwe kwenye ndoa au kwenye uchumi, bila kuogopa.
after things dying in your home, in your marriage have received change, whether in marriage or economy, without fearing.
Kama upo, nyosha mkono wako juu.
If you're there, lift up your hand.
Wako kule nyuma, wako kule.
Mtume, mama anasema jana katika operation komboa nyumba za watu, ndio ulivyotamka kwamba watu waanze kumwaga maji.
Komboa nyumba za watu.
Mama aliweza kutoka nje akamwaga maji, lakini leo asubuhi wakati anaamka anakuta paka amekufa.
Paka amekufa.
Ndio.
Mama amekufa wapi?
Kwenye chemba ya choo.
Pale pale amekufa. Wala hujampiga.
Sijampiga na wala hata sikumuona. Nimeamka asubuhi nakuta kafa.
Pigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nasema pigia Yesu makofi.
I'm saying clap for Jesus.
Mtume, mama hapa anasema kwa miezi miwili mume wake aliondoka nyumbani.
Miezi miwili.
Ndio mtume. Akajiunganisha kwenye maombi ya usiku ya operation komboa familia za watu.
Ndio.
Anasema baada ya kumwaga maji na mafuta ya upako panya alikufa na mume wake akarudi.
Mtume, mama hapa anasema hataki kuonekana.
Msimuonyeshe.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, anatisha.
Ndio. Anatisha. Nini kimetokea?
Mtume, mimi mume wangu alinifukuza kabisa.
Alikufukuza kabisa?
Nimefunga ndoa mimi 2009, tuna watoto watatu.
Ndio.
Akanifukuza akasema sitaki kukuona. Nikaja Dar es Salaam na wiki 2, yeye akabaki kule nyumbani mkoani. Juzi baada ya maombi ya usiku nikawa nasikiliza na nikaja hapa nikakanyaga mafuta, nikala keki, nikachukua mafuta na maji nikawa natumia, nikakimbia na watoto wangu kuja huku. Juzi saa 7 baada ya maombi ukamaliza, naona simu inaingia. Akaniamsha saa 7 kasoro dakika 10.
Anasemaje?
Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Amka.
Amka.
Kaa. Nikakaa. Akaniambia watoto wamelala? Nikamwambia wamelala. Sasa nimeamka kama vile nataka kuchanganyikiwa. Mke wangu naomba unisamee. Nikamwambia umefanya nini? Yani kama vile nilikuwa naumwa kichwa, Nasikia kitu kimefunguka kichwani mwangu, nilikuwa sitaki kukuona.
Kama nilikuwa naumwa kichwa.
Mke wangu nilikupiga, nimefanyaje? Nikamwambia uliniumiza sana mpaka taya zote zikawa hazifanyi kazi. Mke wangu naomba unisamee. Nikamwambia nimekusamee mume wangu.
Pigia Yesu makofi. Unaona uzuri wa wamama ndio wenye ndoa.
You know the beauty of mothers.
Ndio washika nini?
They are ones who hold.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na jini mahaba.
Jini mahaba.
Kwa hiyo nilikuwa single mother kwa miaka kama 10 hivi na nikata tamaa kabisa ya kuolewa. Lakini baada ya ile kumwagia maji na mafuta usiku na maombi ya usiku pale nyumbani kwangu nilikuwa nakaa Kibaha.
pale nyumbani,
Sasa akatokea nyoka usiku.
Ndani?
Chumbani kabisa nakolala. Ilikuwa kama saa 7 hivi.
Akatokea nyoka.
Kila kitaka kuja kuning'ata anashindwa. Kila kitaka kuja kuning'ata nikaamka naenda chooni. Ile naenda chooni tunakuta nyoka huyo hapa mkubwa sana. Nikachukua maji na mafuta. Kile nikimwagia anakosa nguvu mpaka akafa.
Ukamwagia maji na mafuta akafa.
Akafa.
Nyoka anakufa kwa kumwagia maji.
Can you snake die by pouring water?
Upako wa Mungu.
The anointing of God.
Baada ya hapo nimetolewa mahali.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo ile siku ya tarehe 2, siku ya kukanyaga mafuta tarehe 2, baba alitoa ofa kukanyaga mafuta mwezi wa kwanza. Niko hapa baba akawa anasema kila mtu mume wake huko aliko atamtafuta kwa spidi. Mimi sijui hata mwanaume, yani nilikuwa nimeshaachana na mambo ya wanaume kabisa.
Ulikuwa hujui?
Lakini baba hivyo sema hivi nimekaa pale, kuna mtu akanitumia message sana nataka kuonana na wewe.
Akasema nataka kuonana na wewe.
Alikuwa mtu wangu tangu nilipokuwa form 4.
Zamani.
Zamani sana.
Kwa sasa hivi ulikuwa umeshakata tamaa.
Kabisa.
Akasema nataka kuonana na wewe.
Akaniambia nataka kuonana na wewe, nikamwambia mimi niko kanisani. Akasema najua si unasali kwa Mwamposa.
Akasema najua unasali kwa Mwamposa.
Alishawahi kunitafuta nikamwambia nasali hapa. Akasema tukitoka naomba tuonane. Nikasema haya, tumeonana. Akasema sitaki lolote, uko tayari kuolewa na mimi? Nikamwambia kama sijaelewa. Akasema ndio hivyo, niko tayari kuolewa na mimi na mahali nitakutolea kiasi kadhaa. Na kutaka wewe unayempenda Mungu ndio utaweza kutunza familia yangu.
Hallelujah. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
The fearful woman.
Tayari wametoa mahali.
Amenitolea mahali na sasa tunaishi wote tunakaa Mbezi Beach, nimetoka Kibaha.
Mmesha hama Kibaha.
Tunakaa Mbezi Beach.
Lete na mkono. Lete mkono. Haya.
Nini hapo?
Dada hapa anasema yeye alikuwa haelewani na mume wake.
Alikuwa haelewani.
Ndio mtume, kwa miezi 6. Jana katika operation ya kukausha chemichemi, baada ya kumwaga maji na mafuta ya upako amekuta mairizi kwenye mti ambao ulikatwa kwa muda mrefu.
Ndio.
Amekuta irizi mtume, amekuja nazo siku ya leo na anasema mume wake ameelewana naye na amempa maombi 12 amekuja nayo.
Mlikuwa muelewani?
Tulikuwa tuelewani kipindi cha miezi 6.
Na mlikuwa mnakaeje sasa?
Tulikuwa tunakaa kila siku ugomvi, mwenyewe ni mlevi, lakini mimi kutokana nilikuwa namjua Mungu na kuja pia mahali hapa.
Baada ya kumwaga jana mafuta
Sasa jana ulivyosema kausha chembi chembi zote zilizokuwa ndani hapo, nikamwaga maji nazungusha nyumba nzima.
ukakuta irizi.
Asubuhi nafanya usafi na kila siku nafanya usafi, na jana nimefagia kwenye ule mti ambao ulikuwa umekaa chumba cha nyuma huku. Ni asubuhi naamka nafanya usafi pale kwenye mti, nikaona kama kuna nguo nyekundu. Nikafagia, kufagia ile ilizi ikatoka. Kumbe kuna nyingine. Nikachukua maji na mafuta nilikuwa nayo nikamwagia. Akaja mdogo wangu nikamwonyesha, nikatoa mfuko wa kwanza, mfuko wa pili, mfuko wa tatu. Yuko mifuko kibao. Kuja kupekua lingine nikakuta kuna ngozi hivi nyeusi ya gamba gamba.
Na mume wako sasa mmeelewana.
Na mume wangu yuko vizuri kabisa, akasema hapa mwezi huu namalizia mahali tunafunga ndoa mtume.
Haleluya.
Apostle, kuna muujiza hapa kupitia kongamano hili la leo la mwanamke na uzao wake.
Ndio. La leo hii
Leo hii huyu mama anasema mume wake amenunua pikipiki na gari kwa muda wa miaka 6 na hajawahi kumpandisha.
hajawahi?
Hajawahi kupanda pikipiki wala gari kwa muda wa miaka 6, lakini kupitia kongamano hili amesema atamfuata hapa kwa usafiri wake.
Haleluya. Njoo, njoo, njoo. Mama, nataka muelewe.
I want you to understand.
Mama hajawahi kukupandisha pikipiki na gari alinunua, kukupakia ngumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa imekuwaje amekwambia hapa sasa baada ya upako
Baada ya kutamka
kwamba watatumia message?
maneno, ndio kwamba watawatumia message na wengine watawatafuta, niliokuwa nimekaa nao pale wameshuhudia, simu yangu ikaita, na mimi baada ya kuiona nikashtuka kwamba kuna nini. Baada ya kupokea ile simu nakuta ananiambia kwamba baada ya ibada hii nitakuja kukufuata.
Hallelujah. Arise. Nenda ukashine zaidi kwa utukufu wa Mungu in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baada ya maombi ya saa 3 mume wangu alinikimbia ndani ya mwaka mmoja.
Ndio.
Baada ya maombi ya saa 3 nikashangaa tu usiku mume wangu akanipigia simu amerudi.
Yeye mwenyewe anakutafuta. Anapiga simu akiwa wapi?
Yeye ananiambia alikuwa Mbeya.
Sasa anakupigia simu kwamba amerudi, yuko wapi?
Amesharudi yuko nyumbani.
Mtume, mama hapa kupitia maombi ya saa 3 usiku, yeye na mume wake walikuwa hawaelewani kabisa.
Ndio. Aha.
Na hilo tatizo anasema mpaka limechangia uchumi wao kuporomoka kabisa.
Aha.
Lakini mara tu baada ya kumwagia maji ya upako katika operation Komboa Nyumba za Watu, mama huyu anasema majuzi ameweza kuona nyoka ndani, amekufa kabisa mara baada tu kumwagia maji ya upako na mafuta ya upako.
Ndani.
Anasema hivi sasa yeye na mume wake ni marafiki, hakuna marafiki kama hao.
Ai. Umesumbuliwa na mume wako mambo ya kutokuelewana kwa muda gani?
Tokea 2013 tulikuwa tuelewani kabisa.
Mkawa muelewani. Mlikuwa mnaishije sasa?
Yaani leo tumeelewana, kesho hivyo hivyo.
Mavurugu. Sasa baada ya kumwaga maji ya upako, nyoka mlimpata wapi?
Nyoka alikuwa mle ndani nje uani.
Kwenye ua. Baada ya nyoka kufa
Baada ya nyoka kufa sasa hivi ni maswaiba.
ni maswaiba. Pokea baraka ukafurahia ndoa yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu, maombi ya saa 3 usiku yamenifanya nimerudiana na mume wangu tangu mwaka jana, na mpaka sasa hivi ndoa utazani tumeanza kuoana leo. Lakini pia nashukuru maombi ya saa 3 usiku kupitia maji. Nilikuwa nimepoteza siku zangu ndani ya miaka 12.
Ulikuwa huoni?
Lakini baada ya maombi ya kuombea chemchem jana nimeanza kuziona.
Chemi chemi nzuri imeanza kutoka.
Amina. Lakini pia mume wangu sasa hivi amekubali tufanye maombi pamoja. Hata Jumapili nilikuja naye kupitia maombi ya mahali hapa saa 3 usiku na maji.
Piga Yesu makofi. Mama, siku zako zilikuwa hazionekani miaka 10.
Na miaka 12 tangu mwanangu ana miaka 2, sasa hivi ana miaka 15.
Na una mtoto mmoja tu.
Na mtoto mmoja.
Kimbia hapa upate wengine kwa upako. Bwana amekuponya.
Amina.
Yesu, asante kumponya mwanamke huyu, utukufu ni wako. In Jesus name. Ifikapo mwezi wa 4 mwaka kesho, mwezi wa 3 mwaka kesho, utakuwa tayari unanyonyesha mtoto umezaa. Tayari, tayari mama. Hallelujah.
Mtume, ukombozi wa mwanamke na uzao wake umelipa Ndio.
leo.
Dada hapa mpaka tunavyomwona katika umri huu alikuwa hamtambui baba yake mzazi kabisa.
Alikuwa hamtambui baba yake mzazi mpaka umri huo.
Ndio. Zaidi communications zilikuwa ni za baba wadogo na baba wakubwa. Lakini ambapo yuko hapa sasa hivi baba yake ndio amempigia simu.
Baba mzazi.
Baba mzazi amempigia simu, amemwambia nakuhitaji mwanangu, na ukitoka hapo sasa hivi ulipo nenda Gongo la Mboto kwa babako mdogo tupate mawasiliano vizuri mimi na wewe.
Pigia Yesu makofi. Nimewaambia wa baba watarudi.
I told the fathers will come back.
Haya.
Yeah.
Haya mambo yametendeka na yametendeka na yanaendelea kutendeka.
Have been done and keep on coming.
Umefurahi? Pokea baraka. Pokea uzao, mwakani utakuwa umezaa. Pokea uzao, mwakani utakuwa umezaa. Nenda uwe na kibali. Amen.